Sifa za bibi harusi, alafu ndio tuweze kuangalia mambo mengine. Ni vitu vya kawaida sana ambavyo tunavifahamu, hakuna kitu kigeni, lakini inategemea kama kufahamu kwangu na vitendeaje kazi. Sifa za bibi harusi. Bibi harusi ni yule aliyekubali kufunzwa. Aliyekubali kufanya nini? Kufunzwa. Kwa hiyo neno kuu hapo ni kukubali kufunzwa. Kukubali kufunzwa namna ya kuonekana mbele za mume wake, namna ya kuonekana mbele za mume wake na namna ya kuishi na mume wake. Namna ya kuonekana mbele za mume wake na namna ya kuishi na mume wake. Kukubali kufunzwa. Kukubali kufunzwa. Mungu awabariki nyie mliokaa kufunzwa. Maanake hapa tunajifunza. Unaona? Ni kwamba mpaka tumekaa ina maana tumekubali. Amina. Maana kila mtu ana shughuli zake nyingi tu. Mtu ungeweza kusema kwa mimi leo naenda zangu, nina hiki cha kufanya na hiki cha kufanya, lakini neema ya Mungu imetutosha tukakubali kukaa chini kufunzwa namna gani ya kuenda mbele, kuonekana mbele za bwana harusi na namna gani ya kuishi naye. Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 14 nitaandika, na Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14 na Wathesalonike wa pili sura ya pili, Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 15. Biblia inasema, nitasoma hiyo Wathesalonike. Basi ndugu, simameni imara, mkayashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu. Msimame imara na kuyashika mafundisho na mapokeo mlioyapokea kutoka kwetu, ama kwa maneno ama kwa waraka. Mungu anaweza akasema na sisi kwa njia mbalimbali. Sasa hivi anatufundisha. Kwa hiyo tunasikia, tunapokea kwa njia ya mafundisho. Na kuna wakati anasema kwa njia ya waraka. Anaweza akainuka akasema kwa njia ya waraka. Kwa mfano, unaweza ukaandikiwa. Hata saa zile John ametoa ushuhuda hapa, nikasimama nikasema, kuna maneno nilisema, ule ni waraka, nilikuwa sifundishi, lakini kulikuwa na ujumbe ndani yake. Umeona? Kwa hiyo yale ambayo Mungu anasema kupitia mafundisho na kupitia waraka, sisi kama kanisa twapashwa kuyapokea na kuyashika, ili kupitia hayo tuweze kusimama na kuwa imara. Uimara wetu unatokana na kile tunachokisikia na kukipokea. Naweza nikasikia nisipokee, siwezi, uimara hautaonekana. So kama nikusikia kila siku nasikia, kama nikusikia kila siku watu wanafundishwa, kama nikusikia kila siku watu wanahubiriwa, lakini issue inakuja kwenye kupokea, kwamba nimepokea, hii ni yangu. Ninapoipokea nikaikubali kwamba hii ni ya kwangu, tena bado Kuna nafasi nyingine ya kuitunza. Unaweza ukaisikia, unaweza ukapokea na bado ukaikataa. Ukakataa kuitunza. Ukikataa kuitunza haitafanya kazi. Hata kama lile neno lilikuwa ni zuri namna gani, halitafanya kazi. Kutunza ni jambo jingine. Sasa ili niweze kuingia kwenye hatua ya mwisho ya kulitendea kazi neno, lazima hizi hatua tatu ziwe zimekamilika. Hatua ya kusikia, ya kupokea na ya kutunza. Mara nyingi tumekuwa ni wasikilizaji wazuri. Kwenye kupokea kuna asilimia. Mwingine atasikia, atalisukumizia kwa mwingine. Anasema kwanza hili neno la fulani angekuwepo leo ndio lilikuwa linamfaa yeye, kwa sababu ndo ana tabia hii. Anasukuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukienda kwenye kutunza, hapo ndio kwenye issue. Kutunza nao ni kazi nyingine. Kwa sababu ili niweze kulitunza lazima kuwepo na nafasi yake. Lazima ndani yangu kuwe kuna nafasi ya kulitunza. Ukiweka vitu kwenye ndoo, ndoo ikajaa, hata kama vitu bado viko pale, hautaweza kuvitunza ndani ya ile ndoo kwa sababu ndoo imejaa. Ili niweze kutunza, itanitaka nitoe vile vitu ama baadhi ya vitu katika ile container, kwa maana ndoo. Kwa hiyo kutunza ndio kwenye issue, kwa sababu ili niweze kutunza lazima nafasi iwepo ndani. Na kama nafasi haipo, hata nikapokea vitu vingi namna gani, vitaishia hewani. Na hata kamwe siku moja sitafikia kwenye hatua ya kutendea kazi, kwa sababu siwezi kutendea kazi kitu ambacho hakipo. Ili niweze kukitendea kazi lazima kiwe kipo kwanza, kiwepo ndani yangu. Hakuna mtu mimi siwezi kukurupuka hapa nikaanza kuchukua maua nikaanza kutupa. Ni kichaa ndio nitafanya hivyo, si ndio? Lakini nikija na kuwa tayari nilishajipanga kwamba nataka kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kilikuwepo wapi? Ndani. Kilikuwa kimetunzwa ndani. Kwa hiyo nikija nitaanza, kama naanza kuondoa hiki, naanza kufanya nini, naanza, kilikuwepo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuliookoka tunafikiri kwamba tunaweza tuka-act kama vichaa, kuingia tu na kuanza kutendea neno la Mungu kazi pasipo hizo hatua tatu kuwepo. Hatua ya kwanza inaweza kuwa haina shida sana, kwa sababu kusikia si unasikia ukihubiriwa ama ukifundishwa. Hata sasa hivi si Mungu anasema na tunasikia. Lakini zile hatua mbili zile ndio zenye kazi kubwa sana. Kwa hiyo ndani yetu lazima tuhakikishe kabisa tumetengeneza mazingira ya upokeaji. Hayo lazima ni mimi. Saa ingine tunakuwa na watoto wachanga wadogo wanagoma kula. Wewe unajaribu kumlazimisha, unalazimisha, anasema si unalazimisha eh? Afunga. Wewe utajaza chakula mdomoni, unajaza amezi. Unajaza amezi. Unajaza mwisho mdomo unajaa. Anafanya anaitoa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekataa, haivuki, haingii, hata ukafanya nini? Umelazimisha, umeingiza. Umelazimisha, umesema. Lakini sasa maamuzi ni ya kwake yeye. Aachilie koo ndio aweze sasa chakula kiweze kushuka na kumeza. Sasa inapofika mahali pa kupokea ili kuweza kuingiza kutunza, maamuzi ya ni ya kwetu. Masikio yako wazi. Hata ukipita kule barabarani hauwezi kuyazuia masikio asisikie mtu anatukana. Utayasikia tu kwa sababu yako wazi. Ila hizi hatua mbili hizi zinahitaji maamuzi ya mwanadamu. Zinahitaji maamuzi yangu. Ndiyo sasa iwezekanike lile neno kupata hifadhi ndani yangu.
Na sisi tuliookoka mara nyingi tumefikiria kwamba kwa sababu naenda kanisani tu, nikikaa pale mhubiri atahubiri, mchungaji atahubiri, atafundisha, ndio nimesikia. Hizo hatua mbili hizo ndio zinamwandaa bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu wakati ambapo nimeyatengeneza mazingira yangu ya uwazi wa kupokea, alafu nikatunza nikayahifadhi ndani yangu, nitaweza kuyaruhusu yale niliyoyapokea yakafanya kazi njema ndani yangu bila ugumu wala mikwaruzo wala mashindano. Ndipo pale utakuta badiliko la mtu linatokea pasipo ushindani. Wewe unaona tu mtu anaenda tu, anaenda tu, unaona alikuwa hivi mwezi uliopita, alikuwa hivi mwezi huu, wiki iliyopita alikuwa hivi, wiki hii unaona anaenda tu. Hakuna pepo aliyebingiria chini ndani yake, hakuna kitu chochote. Wakati mwingine vitu vingine kama alivyotuonyesha mchungaji hapa, mtu anajifanya anaenda hivi, ameweka kiwete mkono ni kiwete, ni sarakasi tu. Kuna wakati ambapo hakuna pepo ndani ya mtu, ni mwenyewe kafunga mlango kwa sababu hajakuwa tayari kupokea na hajakuwa tayari kutunza. Kwa hiyo mtu huyu hata ukamlazimisha kitu gani, huwezi kumtandika mtoto kwamba ana pepo kwa sababu anatema chakula. Inawezekana umempa chakula ambacho hakipendi, inawezekana ni mgonjwa, inawezekana sasa kwa wakati huo ana matatizo ya mwili, yani kwa maana ya ugonjwa. Kwa hiyo hali, kuna watu wengine lazima walazimishe ndio wale. Unakuta hakuna pepo, ni maumbile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndani yangu mimi, ndio maana Mungu wakati anaumba aliweka malighafi ya utashi ndani ya mwanadamu. Kuna vitu tunasingizia mapepo, lakini wenyewe wanabaki pembeni wakisema jamani, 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 mbona mimi hata siko hapo? Mbona unakuja kunitafuta huku siko? Tatizo ni mimi mwenyewe ambapo sijakubali kuachilia ili niweze kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu tumezoeshwa na kuambiwa kila kitu ni pepo, tunafikiri kila kitu ni pepo. Hapana, sio kila kitu ni pepo. Kuna vitu vingine vinahitaji maamuzi yako wewe mwenyewe. Sababu Mungu hajatuumba kama robot. Alituumba tukiwa kamilifu, kwamba tuna uwezo wa kufanya maamuzi ya kitu gani nataka na kitu gani sitaki. Kwa hiyo kama hutaki, huwezi kusema kwamba ni pepo. Ni wewe hutaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Msichana anapoletewa mume ama mume anakuja kumposa, ni maamuzi yake. Hamwezi kusema kwamba sasa tunaanza kukemea ana pepo huyu ndio maana hataki kuolewa. Amtaki, sasa mnamlazimishia nini? Kwa hiyo kama hutaki kuolewa na Yesu, hakuna pepo, ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maamuzi. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya bibi harusi ni kukubali, kusikia, kupokea na kuhifadhi. Ndipo sasa inakuja ile hatua ya kutendea kazi. Inapofika hatua ya kutendea kazi, pale Bwana ndio hujidhihirisha kwenye utendaji. Mimi ninapolitendea kazi lile neno, kwa mfano, neno linaniambia kila alitiaye jina la Bwana na uache uovu. Si neno limesema? Mimi nimelisoma, nimelisikia, limehubiriwa, nikakubali, nikalipokea. Kila alitiaye jina la Bwana uache uovu. Mimi ni muovu, tabia zangu ni hizi na hizi. Bwana Yesu, naomba natubu, naomba unisamehe, maisha yangu ndio haya, na mimi sina uwezo wa kuachana nayo. Natubu dhambi zangu, natubu uovu wote niliofanya, naomba Bwana unisamehe, unitakase kwa damu yako takatifu. Nisaidie sasa kupitia Roho yako Mtakatifu ili niweze kushinda hayo yaliyokuwa yananishinda. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Nilisikia nikapokea, ndio maana nikachukua hatua ya kuingia kwenye toba. Sawa, eh? Ile hatua ya kuingia kwenye toba ndiyo inatengeneza ama ina empty, inaondoa sasa vile vilivyokuwa viko ndani yangu kama kizuizi cha lile neno ambalo lilikuwa kila siku linahubiriwa lakini halipati nafasi ya kukaa.
Kila siku nahubiriwa mimi naenda kwenye uovu. Kila siku nahubiriwa naenda kwenye uovu. Kwa hiyo sasa ile toba tu niliyochukua hatua kwa sababu nilikubali kupokea ndio ime empty, ikatengeneza mahali pa hifadhi. Kwa hiyo sasa lile neno sasa linapata hifadhi, linakaa. Likishakaa ndani yangu sasa tunaingia kwenye hatua ya kulitendea kazi. Kwa hiyo sasa kwenye kulitendea kazi ni mimi sasa kuishi sasa maisha ya mabadiliko, kwamba nilitubu kupitia ule uovu ambaye nimekuwa nikiishi kwayo. Kwa hiyo sasa kwa sababu nishatubu siyafanyi tena. Hapo ndo natendea kazi neno. Na kwa sababu sifanyi tena, limekuja labda mimi nilikuwa mzinzi, wamekuja wale wanaume nini, naambia themanini, mimi sio mzinzi, mimi ni mwana wa Mungu. Na unawaeleza ukweli, ndio nalitendea kazi neno sasa. Nawaambia kweli kabisa, ni kweli nilikuwa kahaba, lakini leo mimi sio kahaba tena. Nimebadilishwa, mimi ni mtu mwingine, mimi ni mwana wa Mungu. Huwezi kujifanya kuambia wanakupigia simu unajifanya upokee simu, bado wewe ni kahaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukataa kupokea simu zao hakuja kuondolea ukahaba. Na maana wewe bado ni kahaba. Kinachokufanya wewe uondokewe na hiyo roho ni pale utakapokiri kwa kinywa chako ya kwamba mimi sio kahaba jamani, jana nilikuwa kahaba, leo mimi ni mwana wa Mungu. Pale umeshaiondoa ile roho, umelitendea neno lile ambalo lilisikia kazi. Na unapolitendea lile neno sasa kazi, Roho Mungu anaona kwamba sasa umeshafika kwenye ile hatua na mimi nakuja kujidhihirisha sasa kupitia lile neno. Kwa yeye sasa atajidhihirisha ndani yako mbele za watu ya kwamba kweli wewe sio kahaba, wewe ni mtumishi wake. Simemsikia John hapa ameshindwa tena kuongea kalia. Huyu sio yule John huyu. Kuna kitu Mungu amefanya ndani yake. Hatua zimeenda ni ndefu. Zimeendaje mpaka zikafika hapa? Alisikia, akapokea, akahifadhi, akatendea kazi. Ndio maana akawa na ujasiri kuwaendea wale aliokuwa nao vijiweni, kuwashuhudia mpaka anatoa machozi. Na alivyoamua kutendea kazi, ndipo Roho Mungu akasema, nitajithibitisha kwako na kwao kwamba wewe sio kama wao tena, bali wewe ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hizo ndio hatua. Usifikiri kutendea kazi sijui ni mpaka ufanye nini nini. Unalisikia, unalipokea, unalihifadhi, ndio unalitendea kazi, alafu Bwana anajidhihirisha. Sasa Bwana ukishafika kwenye hiyo stage ya kutendea kazi, tukisema habari ya kutendea kazi neno, inapofika hatua hiyo, Roho wa Mungu anakuwa kazini kwa 100%. Kila wakati, kila saa na kila dakika na kila sekunde na nukta, atakuwa kazi yake ni moja tu, kukuthibitisha wewe katika lile neno ulilolipokea na kulihifadhi ukalitendea kazi. Kinachobakia ni yeye sasa anabaki akilithibitisha tu. Yeye ndo anabaki akilithibitisha kwa watu. Kazi inakuwa sio yako tena. Wewe umeshafika mahali alikotaka ufike, yeye anachukua usukani sasa ndio anaanza kukuendesha katika lile ambalo umethibitika kwalo. Haihitaji juhudi wala bidii, nguvu nyingi, hapana. Ni sehemu ndogo tu ya utendaji wangu, ili yeye anapopokea ndio anaanza. Kwa hiyo sasa anapoanza kuchukua usukani wa kwanza kuendesha, ndipo yeye sasa anaanza kuangalia sasa, kuna vitu gani vingine ambavyo vilikuwa vimekaa hapo ndani yako vibaya? Wewe ndio unafikiri haya, ondoka. Haikuhusu tena wewe sasa hivi. Yeye ndo anaanza kuendelea kuondoa kile kikubwa ambacho ndo wewe ulikiona kwamba hiki kilikuwa kinanitesa, ukakichukua. Maana kile kikubwa ndo kiliwaalika na wale mapepo wadogo. Sasa kile kikubwa kinapokuwa kimeondoka, wale wadogo hawana mahali pa kujishika. Kwa hiyo Roho Mungu kazi yake sasa ni kuwapiga matatu, tokeni, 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 tokeni. Hii nyumba sasa ni safi, haya ondokeni, ondokeni, ondokeni. Vinaondoka, vinakimbia, vinaenda kwao kwenda kuripoti. Sasa wewe mwenyewe pia utaanza kushangaa, mbona mimi nilikuwa nasemaga uongo, mbona siku hizi nina kama mwezi sijasema uongo? Uelewi iliishia wapi? Kumbe Roho Mungu akiwa kazini aliwapiga teke wakaenda. Na wewe utajua ni lini aliwapiga teke. Mbona nilikuwa nikikaa mimi nasikia natamani wasichana tu, natamani wasichana. Mbona sasa hizi Kwanza nishasahau. Kwa sababu sio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu anakuthibitisha katika hilo. Ndivyo anavyofanya. Mtu asikudanganye. Huhitaji kuwekewa mkono na mtu. Unahitaji kufanya maamuzi. Amin. Wakati wa pepo likiwepo, mkono utawekewa. Bwana Yesu asifiwe sana. La pili, bibi harusi anatakiwa awe vipi? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anavyoendelea akifanya vile, ndio anamwandaa bibi harusi sasa. Kwa hiyo unajikuta wewe unaenda tu, maisha yako yanaenda kibadilika, ndio unaandaliwa hivyo, ndio unaandaliwa ili kwa ajili ya kuweza kumlaki bwana harusi. Hauhitaji mbwembwe nyingi wala mambo mengi, hapana. Wazungu wanasema slowly but sure. Pole pole lakini kwa uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda kimya kimya pole pole, lakini ukiwa una uhakika ndani yako uliotengenezwa na Roho Mtakatifu ndani yako, unajikuta unaenda bila kujua. Nisikilizeni. Mbinguni utaenda kukutana na watu ambao sio wale walikuwa na mambo nyingi, kwa taarifa yako. Utakwenda kukutana na watu ambao hata walikuwa hawajulikani, walikuwa wanaenda polepole kwa sura hii inayokufundisha, lakini wakaweza kufaulu na wakaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya pili ya bibi harusi ni yule aliyekubali kufundwa. Kuna kufunzwa na kufundwa. Kufundwa, kufinyangwa, kutengenezwa. Aliyekubali kufundwa kwa maana ya kutengenezwa. Kubali kufundwa, kubali kufinyangwa. Unatengenezwa ili ufae. Sasa hiyo sifa ya pili watu wengi tunaikimbia. Mchungaji ametoa ushuhuda wake hapa kwa kifupi asubuhi. Unafika mahali ulikuwa unaenda hivi ukiwa uko vizuri, uko vizuri, uko vizuri, unafika mahali unasikia simama hapo hapo. Haya geuka. Haya anza mwendo. Sasa mbona narudi reverse? Umeenda na vitu vyako vimeenda vizuri katika maisha. Lakini nafika mahali unashangaa vile vitu vinaanza kuyeyuka. Sio pepo aliyechukua, sio shetani wala shetani hayuko. Unafundwa, unatengenezwa ili vitu vile visichukue nafasi. Hivi mnajua kuna wasichana wanaolewaga na mafriji na makochi, sio waume, kwamba anaangalia mwanamume huyu ana nini? Ana gari, ana nyumba, ana friji, ana makochi tena ile ya ngozi, ana magari mawili, moja la kwangu. Huyu namkubali hata kama ana sura mbaya kama nyani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu namkubali kabisa, na anaanza kuingia kwenye maombi na kamata nafsi yake, asione msichana mwingine, na mzungushia uzio, hanione mimi tu, nachukua jina langu naweka kwenye kibao cha moyo wake, nachukua jina langu. Kumbe uliona friji na gari, kwa hiyo nataka akuchukue akupeleke kwenye hivyo vitu ulivyoviona, yaani akuingize ndani kwenye hivyo vitu. Sasa huyo sio bibi harusi. Na wako watu wameingia kwa Yesu kwa sababu ya kutafuta friji, magari, wachumba na mengineo ambayo mnayajua. Hao sio mabibi harusi. Bibi harusi, kwa sababu huyu anayekuja hivyo, siku hata vione hivyo vitu hakai kwenye wokovu, anaenda, si ndio? Si mnajua hiyo? Sihitaji hata kueleza sana. Lakini bibi harusi ni yule aliyekubali kufundwa, akatengenezwa na kutengenezeka, akapikwa na kupikika, akaiva bila kuungua, akawa na sura nzuri mbele za Bwana, akawa na muonekano mzuri mbele za Bwana. Bibi harusi ni yule ambaye nilisema, sijui ni wakati gani hapa, sijui kama ni kwa wamama ama ni kwa watumishi, nikasema Unatengenezwa mpaka unafika mahali ukiona pesa unaona ni makaratasi. Unatengenezwa unafika mahali we mwanamume ukiona mwanamke unaona ni mti. Unatengenezwa unafika mahali we mwanamke ukiona mwanamume unaona ni mti. Unafundwa ili ufae kuwa mke wa Yesu, sio kahaba wa macho mia mia. Kama ulikuwa na mali zako haujazipata kwa ubaya, haujaiba. Wacheni mtu asikudanganye na injili ya kwamba ukiokoka mali zako zote zitaisha. Si kweli. Zinaweza zikaondolewa kwa kusudi hili la kufundwa, alafu zikarejeshwa tena. Unafundwa, unapondwa pondwa, unafinyangwa. Kwa maana yake ni kwamba udongo uliokuwa umekuwa na shepu nzuri unafinywa finywa, ile shepu inaharibika, inapotea, inafutika. Ulikuwa na kazi yako nzuri, ulikuwa na biashara yako nzuri, ulikuwa na kila kitu chako kizuri, kinapotea na hautakiona tena kwa macho yako. Ndio kufundwa huko. Huyo ndio bibi harusi. Ili thamani moja tu itakaobaki kwako ni Yesu na sio kitu kingine. Kwa hiyo atakavyovileta tena mikononi mwako utaviangalia kwa ajili ya matumizi ya ufalme. Ninaikumbuka wakati ambapo nikifundwa sasa. Usifikiri ninaposimama hivi nimesimama hivi juzi. Kuna wakati nilipita katika haya ninaowafundisha. Nikafika mahali pesa ilikuwa sio tatizo kwangu. Sikuwa tajiri, sikuwa maskini. Nilikuwa naweza kuishi kwa chochote ninachotaka kula na kuvaa na kupata katika maisha ya kawaida kama mwanadamu, na nikatosheka na hali hiyo. Lakini ilipofika wakati wa kutengenezwa, kila kitu kiliondoka, mpaka siku inafika kuna wimbo unasemaje? Aha. Na nimepata mkate siku hiyo. Kabla sijaula machozi yananitoka. Kwa nini machozi yananitoka? Kwa sababu naona ni muujiza. Wewe unaona kununua mkate wa 1000 ni kawaida. Kwangu ilikuwa muujiza. Kwa hiyo nauinua hivi juu nasema, hivi vyote vyatoka wapi? Nasema ni huru. Yaani nimehurumiwa kupewa mkate wa 1000. Wakati mtu anaona ni haki yake kula kuku wa 6,000. Naimba ndio ni inabidi niimbe nikiwa nimeinua mkate juu. Nasema ni huruma tu. Nilikuwa nafundwa. Ikafika mahali hata ukiniambia chakula kina thamani, mimi sioni kama kina thamani. Hata ukanipikia kitu gani ukaniwekea hapo, mimi sioni kama kina thamani. Ninasimama kama nilivyo kwa sababu nilifundwa. Vyote vya thamani vikaondolewa thamani machoni pangu. Na ndio leo hii mimi nikiona mtu anakuja kuniambia sio habari ya tumbo ya nini, ninamwangalia anasema haujafikia hatua. Bado. Bado. Ni vile siwezi kumwambia. Wakati wake ukifika. Mchungaji siku moja akana, mama, nikamwambia baba, hiki ni kipindi chako. Umewekwa kwenye kisiwa, hata kama ninacho sikupi na sikusaidii. Maana ni wakati wako wa kufundwa. Huyu hapa, sio kwamba nasema hayupo. Mama akaniambia, sasa ndio nimeamini. Bibi harusi ni yule anayekubali kufundwa. Sasa ndio nimeamini huduma hii ya Oak.
Mengine ni yaache. Nikutie moyo wewe uliye katika huduma hii. Ukifika wakati, kwa sababu lazima utafungwa. Hapo hukwepi. Huwezi kukwepa. Haukwepi. Sitasahau wakati ambapo nilisema nani, nililia machozi yakaisha, kilio kikaisha, nikasema naenda kulala madhabahuni sasa, na sitoki hapo mpaka Mungu ujibu. Anajibu nini, anajibu nini sijui. Lakini alifika mahali akafika hapo. Nikasema Mungu, bomoa hii sakafu. Mimi siwe hapa, nishafika mwisho chini. Sasa mimi naenda wapi tena? Chimba sasa ili ndio niendelee kwenda chini, lakini nimefika mwisho. Yaani nilifika mahali dunia ilipoteza thamani yake katika maisha yangu. Hata ukinieleza leo hii, hata ukiniambia dunia ni kitu gani, sijui mimi. Sifahamu dunia mimi. Ninaufahamu ufalme wa Mungu. Ninaufahamu ufalme wa Mungu. Kwa sababu